Nikisema harambee unasema, nikisema harambee ingine unasema season. Harambee! Harambee! Ya William Ruto ni ngapi? Ni mbwekse ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Na ya Kithure Kindiki profesa zake ni ngapi? Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, kiongozi wa walio wengi katika bunge ambaye ni my leader, leader of majority party na mbunge wa Kikuyu constituency ambaye yeye anaenda 4 terms, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Sabina Chege ambaye ni mama wetu ambaye ako tamu ya 5, Mheshimiwa Liza Chelule our county MP ambaye ni tamu ya 4, Mheshimiwa Mutuse ambaye amekuja na sisi, karibu sana hapa Mheshimiwa Mutuse. Mheshimiwa Jirani the teacher ambaye ako term 2 na anasema season 3 pia. Mbunge wetu wa kule town Mheshimiwa Gikaria ambaye ako ni 5th term na tunaenda kumpa kiti ya senator katika Nakuru County, na viongozi MCA tukiongozwa na MCA wetu wa Turi, MCA wetu wa Mariashoni na wote watu ambao mko. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe iyo mune ni lazima Jesu. Yaani kabila yote iko hapa. Your Excellency, ningetaka kutambua pia uwepo wa Pastors Fellowship ambao wamejiunga pamoja nasi kutoka ward zetu zote. Tusimame wachungaji wetu tuwapigie makofi our pastors ambao wamekuja kuungana na sisi. Hawa ndio wanaotuhudumia chakula cha kiroho. Pia niko na jeshi yangu ya boda. Watu wa boda mpo? Watu wa boda mpo? Mnasema tamu ni ngapi? Na yangu ni ngapi? Unajua kuna wimbo ingine inaimbwa, mimi nataka tu boda. Mimi nataka tu mgale. Bora tu akona na anajua kulima. Hiyo shamba ndio sijui ni gani, lakini mimi najua ni mashamba yetu ya Mariashoni, ya Turi, kwa sababu sisi ni wakulima katika eneo bunge letu la Molo. Your Excellency, the Deputy President, I will just take 5 minutes to explain to you who the people of Molo are. Katika Molo constituency, utoke ukingo ule wa Sachangwani, uende Matumaini, uende Tayari, uende Kapsita, uende Mchorwe, uende Chandera, uende Kasarani, uende Eastleigh, uende Nyakiambi, uende Aremi, uende Kapsinandet, uende Rombei, uende Lawina, uende Mariashoni, uende Chaimoto, uende Daraja Mungu. Hakuna mahali popote unaweza kwenda katika constituency hii yetu uweze kufanya mkutano uongee lugha moja. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Sisi ni mchuzi mix. Watu wote wa Kenya wanaishi katika Molo constituency kama ndugu na dada. Keroka yetu iko hapa Molo. Kericho yetu iko hapa Molo. Your Excellency, hata mkiongea mambo ya mlima tunashangaa mnasema nini? Ile mlima tunajua ni ingine inaitwa Mutiume. Na ingine pale ukienda Kapsita pale Mkorombozi hapo. Hiyo ndio mlima ambao tunajua. Kwa sababu niwaambie, wakati mnakuja kwetu mnatuambia siasa ya mlima, mnatuambia tu wakati wa siasa. Ikifika ni wakati wa policy decisions and development, mnaongea kuhusu kahawa, mnaongea kuhusu majani chai. Hawa watu ile majani chai wanajua ni yenye tunaweka kwa chai, hatujui ingine kwa sababu hapa hakuna majani chai. Ile kahawa tunajua ni Nescafe yenye tunaweka kuikunywa kahawa, kwa sababu hapa hakuna kahawa. So we are telling you, as the people of Molo, as the people of Nakuru, we shall not get into your Mulima politics because it has never benefited us. It just divided us. Mnakuja mnatuchochea, mnaenda, mnabaki tukiuana hapa. Your Excellency, juzi last year wakati ya ile maneno ya finance bill, Molo ilikuwa kama sijui ilikuwa nini, vijana wakakuwa incited, Wakalipwa pesa, wakamwagwa na lori, wakaambiwa waende waharibu kwa mheshimiwa wao. Wakachoma kuku yangu, wakaharibu boma yangu, wakatakata ng'ombe wangu. Lakini Mungu ni nani? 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 Gayerani magirore kwenda. Mungu anabariki yule ambaye anataka. Tukakaa chini kama community na tukasameheana. Tukasema hata wale walikuwa wameshikwa hiyo wakati tumewasamehe waachiliwe. Na tukasema hiyo haitaifanyika tena. Juzi juzi, Your Excellency, kukakuwa tena na Sabasaba. Mshenzi mwingine hapa na tumeimport sijui kutoka wapi, akasema tunafanya maandamano. Wakaandamana, walikuwa wanataka sijui kwenda kwangu tena, wakakuja huko nikanyanga, hawakuweza kufika. Sasa walikuwa wameambiwa wao wakuje town wajipange na town. Your Excellency, kwa sababu mtu alitolewa sijui kiti ya deputy speaker, akasema sasa ataharibu mali ya county. Ile lori ilikuwa ya zimamoto, sasa hakuna. Kulikuwa na moto, hatuna gari ya zimamoto, ikachomwa. Ile gari ya takataka wakachoma. Gari ya kanjo ikachomwa. Hata kama uko na hasira, zimamoto inakuuzia nini? Ama namna gani? Wakatoka hapo kwa sababu ile walikuwa wameahidiana hawakupewa, wakapita kwa maduka yetu. Uplands nyama ikaibiwa, Capital Supermarket wakapora. Wamama wa soko ambao wanatokanga asubuhi na ile pesa yao kidogo kwenda kuaraa hapo, wakaenda wakaiba mandizi yao. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Na we are saying this, Your Excellency. Hiyo mambo wale vijana walifanya hivyo, wakati walishikwa, wao walipelekwa jela, wakapewa bond ya half a million na 1 million shillings. Wengi bado wako huko, walishikwa na vitu ya wenyewe. Yule ambaye tunajua na tuna uhakika ni yeye alikuwa anafanya hivyo, akapewa bail ya 50,000 shillings, bado anarandaranda huko. Hiyo ni haki kweli? So we are saying we must stop using our young people for political gains. Mtu akitaka kufanya mkutano, aite mkutano, aongeleshe watu sera zake, kila mtu aende nyumbani, lakini si kuharibu mali ya Wakenya. Your Excellency, mimi nasemanga, naambia watu lugha yangu ni maendeleo. Next week umeniambia ama the other week utakuja kuinspect Huduma Center ambayo tunajenga hapa kwa DCC hapa Molo Town. Hiyo Huduma Center ikimalizika, mambo ya vitambulisho, mambo ya birth certificate, mambo ya passport yote itakuwa inachukuliwa hapa Molo Town. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Your Excellency, umenihakikishia ya kwamba wakati nilichaguliwa 2017, power connectivity Molo constituency ilikuwa 37%. Kwa kusaidiwa na wewe na my leader of majority na His Excellency the President, tumefikisha kitu 70%. Na mimi najua kwa msaada wako tukifika 2027 kila boma Molo constituency watakuwa na stima, kwa sababu hiyo ndio lugha yetu ya maendeleo. Your Excellency, hapo awali bursary hapa ilikuwa inapeanwa kulingana na jina yako ya tatu. Kama unaitwa Chepkoech, kama unaitwa Nyaboke, kama unaitwa nani, haupati bursary. Ni ukweli ama ni uongo? Hawa watu tunakubaliana nao, tunaweka bursary kwa meza, tunagawana, kila mtu anapata yake, anaenda kusomesha mtoto. Tukakubaliana mashule yetu hatutafanya harambee tena. Sasa ile shida niko nayo, Your Excellency, ya wazazi wanapewa stress na watoto, kwa sababu ukienda Tayari Primary School darasa chini ni tile, ukienda St Mary's darasa chini ni tile. Sasa wanatoto wanaanza kuambia wazazi, "Mam, hata nyumbani weka tile." Sasa wazazi wako na pressure kwa sababu shule iko tile, lakini nyumbani hakuna nini. Lakini najua tutapangana na hata nyumbani kutakuwa na tile. Harambee! Harambee! KK! Your Excellency, we want to assure you, sisi tumeona development record yako na His Excellency the President. Hapo awali fertilizer hapa, kwa sababu wengi ni wakulima, hatuko tunaweka fertilizer kwa sababu ilikuwa 6,500. Ni kweli ama ni uongo? Sasa tunaichukua pale kwa Sirio na hakuna kupea mtu kitu kidogo ama nini, kila mtu anaenda anapewa fertilizer yake na 2,500. That is the development we want for our country called Kenya. Barabara yetu hii ya Naro Moru Angawa sasa imeanza kuharibika, lakini umeniambia kutoka ile pesa imetolewa ya KRB, sasa itaendelea kujengwa na hata hiyo potholes kidogo tutahakikisha kwamba yote imetengenezwa na itakuwa nywee. Aka barabara ketu ka hapa town kamechipuka kidogo, tunangoja kandarasi ipeanwe, iwekwe lami, maneno ikuwe sawa sawa. Ya mwisho, Your Excellency, hapa tuko na mradi wa affordable housing ambao uko pale Elburgon. Na wacha nieleze kidogo wananchi, kwa sababu ni vizuri tuache kuchochewa. Wengine wanasema ya kwamba hiyo shamba tungejenga university, na mimi nasema ni sawa, kwa sababu university ikiwa hapa wanafunzi watatoka mbali, watakuja kusomea hapa, kutakuwa na ekonomi yetu itakuwa. Ni kweli ama ni uongo? Lakini ile mpango ambayo imepatikana saa hii ni ya kujenga nyumba ya 3,000, na si zile za expensive, zile zinaitwa social housing. Nilikuwa naongea na jeshi yangu ya nduthi, wengi wananiambia nyumba wanalipa rent katikati ya 1,000 na 2,000 kwa mwezi. Unalipa hiyo rent miaka 10, miaka 20, na hiyo nyumba haitawahi kuwa yako. Ni kweli ama ni uongo? Sasa hizi zile ambazo zinaenda kujengwa pale, first priority itakuwa watu wa Elburgon na watu wa Molo na watu wa hapa Molo constituency. Ile rent wanalipa, unalipa equivalent na hiyo nyumba inakuwa yako. Ningetaka mbora example na Mheshimiwa Gikaria. Pale Nakuru town kuna nyumba zinaitangwa za Kanjo. Hizo nyumba unapatanga mzazi shoshoni alikuwa anakaa, akakaa, akaenda retire, akaenda ushago. Akaachia kijana yake, akakaa, akaretire, akaenda ushago. Akaachia mtoto wa mtoto wake, anakaa, anaretire, anaachia mtoto wake. Namba 2. Hizo nyumba 3,000. Mimi niko na kamjengo kadogo tu pale kwangu. Na leo kuna watu watalipwa pesa ya fundi kama 50. Na ni mjengo tu kidogo hapo nyumbani 50. Kama kuna nyumba 3,000 zinajengwa, inamaanisha kila siku o muthenya ateke in the next 2 years kutakuwa na vijana kati ya 1,000 na 2,000 watakuwa wanaingia mboka hapo kila siku for another 1 or 2 years. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Tulikuwa tunaongea kuhusu materials ambazo zitatumika hapo. Nilikuwa naambia watu wa hardware wajitayarishe, kwa sababu ile simiti itakuwa required hapo, ile mbao, hardware zetu hapa haziwezi weza kusupply hiyo yote. Kwa hivyo hardware yetu itapata pesa, watu ambao watapata pesa, akina mama wataenda kuuza chakula katika hizo affordable housing. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Sasa niulize wananchi wa Molo, of those of the opinion that the project continues, say aye. The ayes have it. So sitaki kuongea kuzidi hapo. Leo tumeita empowerment program, na vile tumefanya, hata mimi niko njaa, sijakula pia, relax, sijakula. Wale ambao tume target hapo, there are some very vulnerable people ambao tunawajua. Kuna kijana anaitwa Marenye, mnamjua? Nani hajui Marenye hapa? Si Marenye tunamjua? Kutoka wengi tuzaliwa na kuanga hapa. Marenye ni afuate mtu hapa town, akutafute, akwambie nipea lunch. Kama hauna akose. Ni kweli ama ni uongo? Tukichukua kijana kama Marenye tumsaidie, akuwe kuna mahali anatoa riziki ya kila siku, so that asikae hapa kwa barabara kuomba. Hiyo ni empowerment ama si empowerment? Watu wa Sachangwan, kuna yule kijana rafiki yangu hapa, tunajaribu simama, tunajaribu kusaidia yeye, lakini bado inashindikana. Na mzazi wake ako na watoto wengi zaidi anasaidia. Tukisaidia huyo kijana akuwe sasa, sio kwenda kwa barabara kuomba, ni kila siku anapata kitu jioni. Hiyo ni empowerment ama si empowerment? So leo tutaanza na the most vulnerable, na hao ambao tutatarget, hata kama tutaguza maisha ya wengine, tutaguza maisha yao hawa. Na mimi najua Mungu mwenye ako mbinguni atatubariki. Ya mwisho ile ambao tutafanya hapa sasa, mimi nitakuja niulize swali, mtaniambia venye tutafanya nayo na tuendelee hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki na walongo toa watu wa Molo.